Wachezaji ambao
Na kikosi cha TP Englebert Mazembe kimekwisha kutoka katika ardhi ya Tanzania na muda huu wanafanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, michuano mikubwa bara la Afrika, nikiwa na maana ya CAF Champions League. Kumbuka kwamba mchezo wa kwanza kati ya Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe ulitamatika kwa sare ya bao 1-1. Bao pekee kwa upande wa Young Africans lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Hapo kesho unavyoona kikosi cha TP Englebert Mazembe tayari kimekwisha kutoa hapa na kenyewe kipo tayari kwa ajili ya kwenda kuumana dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Kitu gani haswa ambacho tutakwenda kukishuhudia ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kunako saa 10 saa za Afrika Mashariki na Kati? Ni mchezo wa kufa na kupona kwa klabu ya soka ya Young Africans ikiwa inahitaji kufuzu kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali, itawalazimu hapo kesho kuibuka na ushindi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ikumbuke kwamba katika michezo mitatu ambayo klabu ya soka Young Africans wamekwisha kucheza, waliweza kupoteza michezo yote miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Hapo kesho wanatupa karata yao ya nne katika uwanja huu wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao tayari una marekebisho mengi makubwa kama unavyokwisha kuona katika lile eneo ambalo mnyama Simba Lunyasi ilisadikika klabu ya soka ya Sfaxien ndiyo waliokuwa wakiharibu viti, tayari kumekwisha kufanyiwa ukarabati na tayari hapo kesho wako kamili gado kwa ajili ya kwenda kushuhudia zile nguvu za watu 22 katika nyasi hizi za Benjamin William Mkapa zitakazokuwa zikiumana vindakindaki. Hakika ni shauku la kila Mtanzania kuiona klabu ya soka ya Young Africans ikiondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi kiu yangu ni kuiona Young Africans ikipeperusha vyema michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Fitness coach akitengeneza mazingira mazuri kwa TP Englebert Mazembe na kuhakikisha kwamba wanakuondoka kesho na alama tatu muhimu. Mchezaji hatari na wa kuchungwa huyu hapa, muite Stephen Mkola ndiye mchezaji hatari kwa klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Mchezaji wa pili ambaye unayemuona kwa muda huu ndiye mchezaji hatari kwa upande wa TP Englebert Mazembe. Ni mchezaji ambaye Young Africans wanabidi wamchunge kweli kweli. Miongoni mwa sifa ambazo yuko nazo mchezaji huyu ni anakimbia on space, ana speed na ana stamina ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha anafanya attacking ambazo klabu ya soka Young Africans inabidi iwe makini kwa ajili ya mchezaji huyu kama watahitaji kuondoka na alama tatu muhimu. Pengine labda katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara inatosha haswa kuwaambia Young Africans imekamilika vikali katika mchezo hapo kesho, ama tusubiri kipimo sahihi kutoka kwa TP Englebert Mazembe. Pengine huenda kikawa ni kipimo sahihi tosha kwa klabu ya soka Young Africans kuhakikisha kwamba wameimarika kweli kweli kwenye michuano mikubwa kama hii ya tournament ya CAF Champions League. Ifahamike kwamba ni timu moja tu, timu pekee, timu ya Young Africans ndiyo inawakilisha vyema katika ardhi yetu ya Tanzania kwenye michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu tunawakilishwa na klabu ya Young Africans katika hatua ya makundi. Je, kwenye kombe la shirikisho kuna nini siku ya Jumapili mnyama Simba Lunyas atakaponguruma katika dimba la Benjamin, atakaponguruma pale nchini Tunisia Sfaxien kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanakwenda kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wao wa ugenini.
Michuano hii siku ya leo, japokuwa sio kikosi kile ambacho sio nyuki ambaye
Regarde là-bas. Allez, rapide la deuxième partie. Allez, monsieur. Cassez au milieu, cassez, n'allez pas trop vite au milieu. Regarde, regarde là-bas de nouveau. Cassez au milieu, n'allez pas trop vite. C'est la deuxième partie qui m'intéresse. On voit une différence. Allez.
Kupata ushindi kwa mabao 3 ni uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe, kitu ambacho Fahari sana kwao. Kwa hiyo wanataka kuendeleza kile ambacho walikifanya mara ya mwisho Mazembe alipokuwa anacheza nao na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3 na wakiwa ni wababe kabisa kwenye lao kwa kile ambacho walikifanya kule michuano ya Afrika, maana ilikuwa ni kombe la shirikisho wakati wanakutana, lakini kwa sasa wanakutana
Inaonekana pale Ali
na mabingwa wa Yanga.
Mazembe.
Watafanya kile ambacho walikifanya kwa sababu Yanga Ally Kamwe anasema hana wasiwasi kabisa, ni mechi ambayo anajua kabisa Yanga wanaitaka, wanahitaji ushindi, ama mechi ambayo wanakutana na Simba Sports Club toka ameanza kazi, ni mechi ambazo kwake moyo unakuwa na amani kabisa, akiamini kwamba watafanikiwa kupata